Shaka ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku ya kufana popote pale ulipo katika kaunti zote 47, na kwa namna hiyo kipenga kimepulizwa na tumeng'oa nanga ndani ya upeo wa TV47 hii leo pia ikiwa ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia mengi kuhusu maswala ya mjadala. Je, ni mjadala baada ya mjadala? Nitakuwa na wageni hapa studioni tukiangazia hayo na mengine mengi, lakini kabla ya hayo yote, haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika upeo wa TV47. Stephen Munyakho, Mkenya ambaye alikuwa akikabiliwa na hukumu ya kifo nchini Saudi Arabia, sasa ameachiliwa rasmi kutoka kizuizini. Familia moja huko Busia elezea jinsi jamaa yao alivyouza mali na kufungasha virago vyake na kutoweka, na kisha baadaye kupatikana akiwa amefariki msituni Shakahola.
Walikuwa wanasema tu wenye walitoka Malindi walienda mbinguni. Wenye walitoka Malindi waliwaambia tu wenye walikufa pale Shakahola walienda mbinguni.
Na baba adaiwa kumtilia sumu mwanawe kabla ya kujitoa uhai na kuwaacha wakazi wa mtaa wa Buruburu, kaunti ya Nakuru na mshangao.
Alimwekea dawa, kulikuwa kunanuka dawa ya mende strong sana. Alimwekea dawa alafu akamfunga mapua na tape.
Naam, karibu popote pale ulipo, tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Walter Juma. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba ni habari njema kwa familia aliyekuwa Stephen Munyakho, raia wa Kenya aliyekuwa akikabiliwa na hukumu ya kifo nchini Saudi Arabia, ambapo leo hii ameachiliwa rasmi huku ama ameachiliwa huru rasmi baada ya kukaa gerezani kwa miaka 13. Stephen alihukumiwa adhabu ya kifo kufuatia ugomvi kazini mnamo Aprili mwaka 2011 ambao ulisababisha kifo cha mfanyikazi mwenzake wa taifa la Yemen. Familia ya marehemu ilitaka fidia ya shilingi milioni 400 kabla ya hatimaye kukubali shilingi milioni 133 kulingana na sheria ya Kiislamu ya fidia ya damu wa mujibu ama kulingana na katibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni katika Wizara ya Mambo ya Kigeni ya taifa hili la Kenya, Korir Sing'oei. Munyakho alifunguliwa mashtaka baada ya kwama alifunguliwa huru baada ya kutimiza kikamilifu masharti ya mahakama, na baada ya kuachiliwa alielezea ama alitekeleza ibada ya umma kama ishara ya shukran kama ilivyokuwa utu. Mwandishi wetu ama mwana wa kwanza wa mwandishi mkongwe Dorothy Kweyu aliondoka kwenda Kenya ama humu Kenya mwaka 2000 ama mwaka 1999 kutafuta ajira Saudi Arabia, na alipata kazi kama meneja katika hoteli ya kifahari karibu na bahari ya Shamu mnamo Aprili mwaka 2011. Mvutano kazini ulisababisha kifo cha mfanyakazi wa Yemen Abdullahi Halim Mahajud, na hali hiyo ilisababisha kuhukumiwa kifo kwa kupigwa shoka. Ni jambo la kufurahia tu kujua kwamba mmoja wa Wakenya ambaye ni Stephen Munyakho anarejea humu nchini baada ya kuachiliwa huru. Lakini katika taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba hali ya taharuki na tanzia imetanda katika familia moja katika kaunti ya Busia baada ya jamaa wao Samuel Owino wa Shakahola ama kupatikana kama amefariki katika msitu wa Shakahola. Kulingana na familia, Owino aliondoka Busia kuelekea Ndhiwa akiwa na wavulana wake wawili na bado haikujulikana alipatikana katika eneo la Malindi kwa namna gani. Familia sasa inaomba walinda usalama waongeze juhudi kutafuta vijana hao wawili ambao bado kufikia sasa hawajapatikana.
Mauti ya Shakahola yalighadhabisha Wakenya na pia yakatuma ilani kwa waumini dhidi ya kufuata itikadi kali za kidini. Lakini kwa Samuel Owino kutoka Busia, tukio hilo lilimfanya amini kuwa waliofariki walienda mbinguni bila shaka. Katika mazungumzo yake na wanakijiji na familia, Owino alieleza kuwa angejiunga na kanisa hilo la Mackenzie angelipata nafasi.
Walikuwa wanasema tu wenye walitoka Malindi walienda mbinguni. Wenye walitoka Malindi waliwaambia tu wenye walikufa pale Shakahola walienda mbinguni. Sasa ikawa hiyo imani ni kama ilimuingia na huku anatuficha. Juu yeye pia amepatikana Shakahola huko, amepatikana msitu huko Malindi.
Tarehe 28 Juni, Owino aliondoka kwake Busia pamoja na wavulana wake wawili na kueleza familia kuwa wameelekea eneo la Ndhiwa ambapo alikuwa na shamba ndogo. Cha kusikitisha ni kuwa Owino na wanawe hawakufika Ndhiwa siku hiyo au hata siku iliyofuata. Familia isijue kuwa Owino alikuwa ameweka mipango kabambe ya kufadhili usafiri hadi Shakahola, eneo ambalo ameishi kuamini kuwa waliofariki walienda mbinguni. Kabla aondoke Busia, Owino alikuwa ameuza mifugo yake yote na kitu chochote kwa nyumba ambacho kingempa pesa za haraka.
Semekana hakufika nyumbani, tulichukua hatua ili tuende tupeane ripoti police station kuonyesha ati hawaonekani. Polisi wakatuambia tuende tuhakikishe gari alipanda nini, kwenda kupata tukapata ni gari ya Nyamira Express kwenda Mombasa.
Baada ya kuelezwa kuwa Owino na wanawe hawakufika Ndhiwa, familia ilianzisha msako. Msako huo uliendelea hadi tarehe 29 ambapo familia ilipokea simu kujuzwa kuwa Owino amepatikana kama amefariki karibu na msitu wa Shakahola. Wanawe wawili hawakuwepo.
Vile ujumbe ilitufikia kwamba ni kana kwamba amenyongwa. Juu hata mdomo iko na damu. Alafu shingo pia iko na injury. Sasa ujumbe ilitufikia ni kama amenyongwa. Ni kama alikuwa anajaribu kutoroka na akapatikana akanyongwa. Saidie tu kutafuta hao watoto na wanisaidie vile wanaweza pata watoto na vile mzee anaweza rudishwa nyumbani akazikwa.
Familia hiyo sasa inaomba usaidizi wa kusafirisha mwili wa Owino hadi Busia, huku akiomba walinda usalama waongeze juhudi za kutafuta vijana hao. Muthoni Brenda, runinga ya TV47, Nairobi.
Kazi safi Muthoni Brenda. Katika maswala yanayotangamana na hayo ni kwamba wakazi wa mtaa wa Buruburu Manyani katika kaunti ya Nakuru wamesalia kwa mshtuko kufuatia tukio la kusikitisha ambapo mwanaume mmoja anadaiwa kumtilia sumu mwanawe kisha kujitoa uhai kufuatia mzozo wa ndoa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Chalo.
Ni tukio lililoacha wakazi wa Buruburu Manyani Nakuru Mashariki wakiwa na mshangao mkubwa. Hii ni baada ya mwanamume mmoja Dennis Ndhenge mwenye umri wa miaka 28 kudaiwa kumpa sumu mwanawe mwenye umri wa miaka 4 kwa jina Neville Michael kabla ya kujitoa uhai. Kwa mujibu wa Gladwell Wambui, mke wa Dennis mwenye umri wa miaka 26, wawili hao walikuwa katika mgogoro wiki iliyopita, hali iliyomfanya Gladwell kuondoka na mtoto huyo Ijumaa iliyopita na kuhamia kwa mamake.
Tulikosana tu mambo ya nyumbani na imekuwa ikifanyika. Sasa kila mtu anafikanga limit yake, na mimi nikafika yangu, nikatoka nikarudi nyumbani on Friday.
Gladwell anasema kuwa kakake mdogo alimfikisha mtoto shuleni asubuhi ya Jumatatu akimkabidhi kwa mlinzi. Hata hivyo, alipoenda kuchukuliwa jioni, mwalimu alidai kuwa kuingia darasani, jambo lililoibua wasiwasi mkubwa.
Nikakuwa nimetayarisha mtoto jana aende shule na akapelekwa na ndugu yake, ndugu ya mama ya mtoto, na akamfikisha shule saa 2.
Sasa wakati ilifika masaa yake ya kukujiwa ndo nika notice masaa imeenda, nikapigia mwenye humleta, akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. Sasa nikaanza kupigia baba yake, hakuwa anashika.
Baada ya simu zake kupuuzwa na Dennis, Gladwell alielekea nyumbani kwa mumewe na kukuta mlango ukiwa umefungwa na vifuli viwili, ikimlazimu kuripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Bondeni, lakini akatakiwa kusubiri kwa saa 24 ili kuwasilisha taarifa rasmi za kupotea kwa wawili hao.
Na tukaanza harakati ya kutafuta mtoto. Ikifika saa 2 tukaenda polisi tukaripoti, wakatuambia ati mpaka imalize 24 hours ndio twende.
Asubuhi ya leo Gladwell alikuta mlango ukiwa umefungwa huku funguo zikiwa zimetupwa upande wa nje. Alipofungua mlango huo, harufu kali ya kemikali ilianikiza hewani. Ndani mwili wa mtoto Neville Michael ulipatikana juu ya kitanda ukiwa umefungwa kamba mikononi na miguuni na dalili zikionyesha alipewa sumu ya kuua wadudu. Mwili wa babake ukipatikana ukiwa umening'inia bafuni.
Alimwekea dawa, kulikuwa kunanuka dawa ya mende strong sana, alafu akamfunga mapua na tape na akamfunga mkono na ziplock na pia miguu akamfunga na ziplock, akamlalisha na akamfunika na duvet.
Ni tukio lililowashtua wakazi wa eneo hilo, kwani walieleza ndoa ya wawili hao ilikuwa ya amani na furaha. Mike Chelo, TV47.
Kazi safi Mike Chalo. Na kwingineko katika taarifa bado ya tanzia ni kwamba familia ya Daktari Susan Njoki Kamengere inataka haki kufuatia taarifa ya mwanapatholojia kwamba kifo chake kilitokana na kunyongwa. Ripoti iliyotolewa baada ya upasuaji wa maiti uliofanyika leo katika makafani ya Montezuma jijini Nairobi iliashiria kuwa Susan aliyefariki tarehe 15 mwezi huu katika hospitali ya Chiromo kwa mazingira ambayo familia inasema ni ya kutatanisha. Kulingana na familia, kuna sauti iliyonakiliwa Susan muda mfupi tu baada ama kabla ya kifo chake, kuelezea kuwa alichukuliwa kwa nguvu nyumbani na kudaiwa kuwa alidungwa sindano bila idhini yake. Familia sasa inataka hospitali ya Chiromo kuelezea ni nani aliyemwona Susan akiwa hai mara ya mwisho. Uchunguzi umeanzishwa rasmi na idara ya DCI huku mumewe Alois Ngure ambaye tayari ameandikisha taarifa akimulikwa kwa makini kuhusiana na kifo cha Susan.
Postmortem findings were that there were features of compression to the neck, and those features are in keeping with manual strangulation. There are also features of lack of oxygen in the blood as a result of neck compression, and all those features are in keeping with the death as a result of manual strangulation, which we are all in consensus.
The intention of correcting her, forcing her to go to hospital against her will, was there. The instruction was given by the husband. The doctor was not even able to say if she had seen her for the last 4 or 3 months.
Unfortunate, saa ya kwenda saa ile tulienda na my aunt saa 8:30, tukaambiwa bado hatuwezi ingia mpaka Alois apeane ruhusa. Unfortunate, saa ile tuliingia na yeye tukakuta ameshaaga.
Bila shaka ni taarifa tutakuletea kwa kina awamu ya saa 3, na tunatumai kuwa haki itapatikana kwa familia ya Susan na kwa Susan ambaye ni marehemu. Lakini katika masuala tofauti sasa na ya siasa ni kwamba kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa sasa anasema kuwa ama ametangaza rasmi azma yake ya kuwania urais mwaka 2027, akisema kuwa hatua hiyo inalenga kikamilifu kumng'oa Rais William Ruto madarakani kupitia kura ya uchaguzi mkuu ujao. Wamalwa ambaye ni miongoni mwa vinara wakuu wa upinzani amesema bado muungano huo haujaamua ni nani atakayepeperusha bendera ya urais, lakini wote wana lengo moja: kuleta Kenya ama kuletea Kenya mabadiliko ya kweli ya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa baadhi ya wagombea wa nyadhifa mbalimbali katika chaguzi ndogo zijazo, Wamalwa alimshutumu Rais William Ruto kwa kutoelezea ahadi ama kutotekeleza ahadi alizozitoa wakati wa kampeni ya mwaka 2022, akisema kuwa wananchi wametishwa na wamesikitishwa zaidi na hali ngumu ya maisha na vilevile jinsi maswala yalivyo katika taifa hili la Kenya.
Tujakaa ama kukubaliana mbeba bendera wa muungano wetu, na hatuna haraka.
Sisi sasa malengo yetu ni kuunganisha Wakenya, kuleta Wakenya pamoja na kutayarisha team ambayo itahakikisha Bwana Ruto anakuwa one term. Our focus is on uniting to liberate and restore our country. It's not on picking on a candidate prematurely. Sasa nataka niambie Wakenya kwamba msiwe na wasiwasi, sababu hii inaweza kuwa ni njama ya wale walio serikalini, and we know how NIS works. Wanaanza speculation na ianze kutugawanya sisi. Kufika sasa tuna vyama 10 kwa muungano wetu. Kufikia sasa tuna wagombezi watano wa urais. Kwa chama cha DAP Kenya nimeidhinishwa Eugene Wamalwa kuwa mbeba bendera wa DAP Kenya. PLP Bi Martha Karua. Kule DCP tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwenye Wiper Patriotic Front tuko na Mheshimiwa Kalonzo. So far we have 5 presidential candidates. Na hatujaamua ni nani. Na hatutaingia huo mtego ambao hawa wanataka eti tuwaonyeshe our candidate prematurely. Hiyo hatutakubali. Vile tumesema, wakati ukifika mwaka ujao tutaonyesha ni nani. Kwa DAP Kenya nimetunikiwa hiyo heshima na naamini I'll be the best presidential candidate ever. Lakini nafasi hiyo nisipotunukiwa hiyo heshima na mwingine, sisi tutamsupport vikamilifu. Kwa hivyo stop this premature speculation about our flag bearer and our lineup. That is our prerogative. At the right time we shall unveil it. Nataka niombe Mheshimiwa Dick Maungu aje awasalimu na atumalizie the second part of our statement. Mheshimiwa.
Bila shaka ni masuala ambayo tunafuatilia katika siasa na kauli yako siku zote pia inakubalika, na baadaye wakati ambapo tutakuwa tukichambua masuala ya siasa humu nchini pia tutakuwa tukisikia sauti yako moja kwa moja, kwani mwelekezi wangu atakuwa akikupa nafasi hiyo. Lakini katika masuala mengine ni kwamba waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali William Kabogo amemsuta aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kueneza chuki kati ya jamii ya Wakikuyu na Rais William Ruto. Akizungumza na wanahabari, Kabogo alimshutumu Gachagua kwa kuwapotosha Wakenya kwa madai ya kuwa Rais William Ruto ameamrisha afisa mtendaji mkuu wa halmashauri ya ICT nchini Kenya kwa madai ya kuwa Rais William Ruto ameamrisha afisa mtendaji mkuu wa halmashauri ya ICT nchini Stanley Kamaguya afutwe kazi. Kabogo alizungumza huku kundi la wanawake viongozi kutoka chama cha DCP wakimtaka kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kuomba msamaha kwa kumharibia jina mkewe Gachagua, mhubiri Dorcas Gachagua.
It's important to tell the country to be wary of people who just want to sow seeds of discord, to just badmouth the president because probably they fell out with him. I will tell you for sure that the president does not do day-to-day management of ministries. He has left that to us. He's claiming that the president has issued orders to the effect that ICT authority has been given orders to fire one Stanley Kamanguya. He also claims that the president has issued orders of members of the board of ICTA to be fired. I've called you here to clarify that it is not the duty of the president to hire or fire CEOs. That is my job as the CS. Even those board members that were changed for one reason or the other, they were done by myself.
Na katika masuala tofauti ni kwamba katika kijiji cha Imulama, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, hali ya utovu wa usalama inazidi kuzua hofu miongoni mwa wakazi, huku kambi ya polisi iliyo karibu ikidaiwa kuwa na afisa mmoja tu.
Na anayeendesha shughuli zote za usalama peke yake. Ni hali isiyo ya kawaida na inayozua maswali mengi kuhusu uwajibikaji wa serikali katika kulinda maisha na mali ya Wakenya. Mwanahabari wetu Violet Auma alizuru kijiji hiki siku chache baada ya mwalimu mmoja kuuawa na watu wasiojulikana na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mwendo wa saa 7 mchana tunapowasili katika kambi ya polisi ya Imulama. Hili ndilo lango la kituo cha polisi ambacho kilitarajiwa kudumisha usalama kwa wakazi eneo hili. Lakini ndani ya kambi hakuna dalili yoyote ya shughuli inayoendelea. Afisa anayesemekana kuhudumu hapa hakukuwepo tulipozuru eneo hili. Kituo hiki kilijengwa kupitia hazina ya kitaifa ya ustawishaji maeneo bunge NGCDF mwaka 2020-2021. Kina ofisi ya kuripoti matukio, seli pamoja na vyumba vinne vya kuishi. Lakini sasa kituo hiki kimesalia kimya na kutelekezwa. Wakazi wakiongozwa na Josephat Adika na Augustus Atusu wanasema kuwa visa vya uhalifu vimeongezeka, hali wanayoihusisha na ukosefu wa maafisa wa usalama.
Emergency ikipatikana, kuna askari moja anayeokopa aesi akatoka juu yeye ni ako peke yake, na kisheria kambi haikuangi na askari moja, bunduki na ngoja ingine.
Hatuna maaskari hapa. Hapa Mulama mi najua askari mmoja peke yake. Ukienda Shimanyiro askari wako huko, lakini hata shida ikinipata hapa Shimanyiro hakuna yenye wanaweza tusaidia.
Kama ameitwa kwenda kama barasa ya chief ama sub chief, kituo kinafunga. Tukitaka kwenda kuripoti kuna utovu wa nidhamu, hatumpati.
Wasiwasi wao umeongezeka zaidi baada ya mwalimu mmoja kuuliwa kwa njia ya kutatanisha na watu wasiojulikana.
Wamekata mwalimu na hapo watu tena wanakatana sana, sababu hakuna watu wenye wanatembea huko. Sasa vijana wanatawala.
Inafaa wawe angalau watatu, yeye akitoka huyo mwingine afanye nini? Ashughulikie hiyo utovu wa nidhamu yenye umetokea. Tunaomba serikali ituongezee wengine.
Kambi hii ya polisi ilikuwa ya kutatua changamoto za wizi wa mifugo na masuala mengine katika jamii, lakini miaka michache baadaye imegeuka kuwa mfano wa kusahaulika kwa wakazi wa mashinani. Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula alikuwa miongoni mwa walioitembelea familia ya mwalimu aliyeuliwa.
Tunataka usalama hapa Ikolomani, si ndio hivyo? Yeah. Huwezi kuwa tuna visa watu wanakufa, watu wanakufa. Mwalimu amekufia kwa njia akija nyumbani kwake. We can't allow this.
Ya kushangaa, ukisikia mtu ameuawa, polisi inachukua muda mrefu sana. Lakini ikisikia chang'aa wewe uko nayo, wanakushambulia sana, hata cruiser zinakuja karibu mara tatu.
Kwa familia na jamii, kifo hiki kimefungua ukurasa mpya wa maumivu na maumivu yasiyoelezeka.
The DCIO Kakamega South is dealing with a case, and already two very prime suspects are in custody.
Katika mahojiano na kamanda wa polisi Ikolomani Masai Makau, amesema kuwa hakufahamu kuwa kambi hiyo ina afisa mmoja pekee.
We are investigating to find out whether it is true that sometimes Imulama patrol base is not manned, and if that report is found to be true, we shall take the necessary disciplinary action on the officers concerned. Otherwise, no post should ever at any given time be left unattended 24/7.
Hata hivyo, amesema kuwa mchakato wa kupeleka maafisa zaidi katika eneo hilo tayari umeanza.
Currently at Imulama Patrol Base, we are supposed to have a total of, we are supposed to have an in charge and around 5 officers.
Kupata mtu kuja town kufika hapa ni shida, kwa sababu unapata mtu inabidi analala town.
Wakazi wa hapa Imulama, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wanataraji kuwa maafisa wa polisi wataweza kuongezwa katika kituo hiki cha Imulama ili kuweza kushughulikia masuala ya utovu wa usalama eneo hili kama maeneo mengine. Hapa kituo hiki kina afisa mmoja tu ambaye anashughulikia masuala ya usalama hapa Imulama, Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Violet Auma, TV47.
Kazi safi.
Violet Auma kuhusiana na taarifa hiyo, na tunatumai kwamba masuala hayo yatashughulikiwa. Kama mpenzi mtazamaji, siku zote wasemavyo, kilicho na mwanzo kina mwisho. Kufikia hapo nakamilisha awamu hii ya Upeo wa TV47, lakini kama uonavyo wageni wangu wapo studioni ange kuhakikisha kwamba tunaanzia na tunaangazia zaidi mjadala huu kuhusiana na masuala ambayo yanakumba taifa, likiwemo swala la mjadala na mazungumzo ambalo Raila Odinga anasisitiza ndio njia muhimu zaidi ya kuweza kulikomboa taifa hili la Kenya. Usicheze mbali.